Unasikiliza Kurunzi ya Anwar Mvungi.
Naam Sheikh, vipi unaonaje kipindi cha Kurunzi ya Anwar Mvungi? Unakionaje hicho kipindi?
Kipindi hichi kwanza najifaharisha nacho kwa kuwa kama ulivyosema nilikuwa na fikira hiyo. Nikakuona kwamba Anwar kwa haya, na tulizungumza mengi siku ile ya mwanzo ambao uliponihoji kwamba isiishie hapa, kutakuwa na mambo mengine yafanyike na yafanyike yafanyike, ili unaona kwamba kimepata wapenzi wengi wasikilizaji.
Sana.
Kwa hiyo alhamdulillah, Allah aliweka kwenye mizani ya mema yetu siku ya kiyama.
Amin.
Sisi ambao kwamba tumelifikiria hili tukalisema, lakini kadhalika wewe ambao kwamba ulichukua fikra ukaikuza, kadhalika na al-akh wetu wa Al-Hilali hapa kwa kutia kachumbari akatia chachandu sehemu kama hii, mambo akawa yanasonga mbele. Wote hawa Allah aweke kwenye mizani yao ya mema.
Alhamdulillah.
Ni jambo jema na lisiishie hapa, na shauri kwamba muwafikie pia masheikh wa mikoani kibidi, mkiweza kuwatumia nauli na masurufu ya safari ahlan wa sahla, lakini mkienda nyinyi ni bora zaidi.
Kurunzi haina mdhamini sasa hela tutapata wapi? Kurunzi pia ni kama msikiti wa Nasrullah tu.
Allah ataleta. Tablighi wanasema Allah ataleta.
Naam. Na watu wanasema hichi kipindi kiwe mara mbili kwa wiki. Sijui unaona waje jambo hilo. Sema hichi kipindi basi maana ilikuwa siku ya Ijumaa saa 1 usiku.
Naam.
Lakini Ramadhani ilipoingia tukaona ule muda wa kufuturu, tukakiweka Jumapili saa 8 mchana.
Naam.
Lakini watu wanasema kiwe kwa wiki mara mbili mashauri, yani shehe mmoja na
Hiyo ni kuonyesha shauku ya watu waliokuwa nayo. Kwa sababu kwanza wajue, mimi nashauri pia kwenye nini yenu hiyo, tukisikiliza sio mtakatalogi sio kitu gani,
ya kule ule nani kule hiyo.
udambu wenu huo, vionjonjo vile, wajue mashekhe wa kisalafi utakuwa muongeze kupitia midomo yao au kupitia vinywa vyao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wao wenyewe.
Wanajizungumza wenyewe mtu.
Umenoti wewe wajue mashehe wa kisalafu kupitia vinywa vyao.
Kupitia vinywa vyao. Naam.
So unasikia shehe kwa kuwanisha mtu shehe mwenyewe anasema mimi ni hivi, mimi ni hivi.
Hapana, hapana.
Sasa hiyo nimenote. Hilo wanasema noted.
Ahsant, ahsant.
Alhamdulillah.
Unasikiliza Kurunzi ya Anwar Mvungi, wajue mashekhe wa kisalafi.